Hatimaye tena baada ya kuadvertise sana, sasa twende rasmi katika picha bomba zaidi, yani picha kabambe, picha mando mando. What is the King Guardian. Tunaanza namna hii kibabe zaidi, bonge moja la picha, lakini pia bonge moja la kazi ni kizaazaa. Ehe, hebu tuianze kazi rasmi kabisa baada ya kupata mwongozo wa kibabe zaidi. Hapa inaanzia hapa.
전하, 도승지 한 명.
Okay, tuazidi kusonga na jaramba tu.
영미
Kumbuka ni baadhi ya matukio ambayo tusha advertise katika episodi safi iliyopita. Sasa tunahitaji kuunganisha kujua nini hatima ya bwana mdogo.
죄인들이오니
Anasema kwa kile ambacho amefanya, kwa sababu kilikuwa ni uasi, lazima wakubaliane na adhabu ambayo itakuwa ni kama treason.
비밀
Hata hivyo Chalia hakuwa na chochote cha kujibu tu, yaani kwamba anatolewa katika kiti cha ufalme kimabavu zaidi. Sasa tunachana na hiyo habari, tunakuja upande wa pili. Huku ulikuwa na wanakijiji fulani ambao wanaishi maisha yao tu. Sasa mzee yuko katika shughuli ya mawindo. Mwambie mnyama ambaye anawindwa ni kwamba kila ambaye amepiga amekosa. Sasa upande wa pili mzee akiwa anazidi kumfuatia yule mnyama, amemweka target vizuri tu, mara kaingia mnyama tiger. Ha! Kana mbona hii nyama haina ladha? Nyama nzuri ni hii huku. Mzee akasema miguu nisaidie. Kimbia kimbia zake akadondoka katika eneo fulani la bonde. Sasa anajiuliza huyu ni swala gani ambayo ulikuwa unamwinda baba? Anasema hamjamuona tiger. Baba, unaota ndoto za mchana bwana, twende pamoja. Basi mzee aliibuka katika eneo moja tu, huku akikutana na mzee mmoja wa kale zaidi. Anasema mheshimiwa. Hata hivyo alifika katika kijiji cha pili ambapo ilikuwa inaonekana watu hawa wanaishi maisha ya kuenjoy sana. Mbuzi Katoliki, watu wanakula vizuri sana.
근데 여기는 마을 이름이
Anasema hiki ni kijiji ambacho kilipataga bahati na baraka kutoka kwa mtu ambaye tutembelea kama mgeni tu.
여기까지 왔어.
예, 제가 예.
Anasema basi naomba unipe mwongozo hicho ambacho unakisema. Basi mtu anahitaji kumpa ka historia tu namna ambavyo mambo yalikuwa mpaka huyo mgeni akawa ni msaada kwa upande wao, mpaka leo hii anaweza kupata nafasi ya kupata vyakula vingi kiasi hiki.
이게 아니 여기는 어떻게
수염에 노인네가
Anasema kuna siku moja aliweza kufika mtu wa zamani kidogo.
인성
Huyu alikuwa ni waziri wa haki.
산골에
Alipofika katika kijiji chetu, kwa sababu alipigwa exile hivyo, tulihitaji kuishi naye. Hata hivyo tulishindwa kuishi naye kutokana na miemko aliyokuwa nayo.
쌀이
Basi baadaye tuliweza kumpatia kitu ambacho anahitaji.
거라는 걸
Hata hivyo kwa maisha alivyozidi kwenda baadaye, alianza kuwapatia elimu watoto ambao walikuwa katika kijiji chetu.
예? 나지 않아서
Alitupenda sana, na baada ya exile yake kuweza kuisha, ndo wakati ambao alikuwa anahitaji kurejea Anya.
끝날
Mimi nilipata bahati ya kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao nilichukuliwa na ule mzee kwenda kusoma. Hivyo kwa sasa nimerejea kwa ajili ya kurudisha fadhila katika kijiji changu.
뒤로 마을
Kiufupi ilikuwa hivyo. Hiyo ni Nol Galivali.
맥에
Sasa ni kahistoria anawasimulia wanakijiji wenzake juu ya fadhila ambazo kijiji cha pili walikifanya, wakaja wakapata mafanikio na vyakula vya kutosha tu.
귀향 갈
Hapo ndo mambo yanapochoshaga hapa. Kazi ngumu sana hizi wazee.
또 누르 걸로 갈 텐데.
Anasema kwa hiyo juu ya Nol Galivale na wale watu ambao wanatokea katika Yangdan ni watu ambao walipataga bahati.
촬영하고.
Hiyo sio kwa sisi bwana.
집해줘야지.
Anasema ina maana wazo la kufanya exile katika kijiji chetu usije ukafikiri kawa na neema kama ya watu ambao walipata watu wa Nol Galivale.
뭐 나게
Hasa mzee anachomaanisha kwamba kila ambacho kilitokea upande wa pili. Alimuuliza mzee mmoja kwamba wewe mara yako wa mwisho kula wali ni lini? Mzee anasema ilikuwa ni siku ya harusi yangu.
나를 줄을
Anasema unaona sasa, kama exile itakuja katika eneo letu, yani exile tafsiri yake ni kama kifungo, lakini sasa ni kifungo cha mtu. Ina maana kama kuna mtu atakuja katika kijiji chao, nao ataweza kupata manufaa namna hiyo. Basi sasa anahitaji kuwahi katika ofisi ya gavana kwa ajili ya kuomba sasa safari kama kuna mtuhumiwa atakuja aweze kwenda kwenye kijiji chao.
기만 하십시오. 네가 먼저 얘기해.
Anasema tulieni bwana.
광천골 안쪽에 위치.
Anasema Chongyobu ni sehemu nzuri sana.
나으리도 뭐
Kwanza kuna maporomoko mazuri, kuna milima, ni sehemu nzuri sana ya kufanya exile.
말씀. 쭉
Anasema sehemu ya kupeleka ni Yong. Sasa ni mashindano, hiyo exile ifanyike katika sehemu gani?
나으리 제
Yaani mtu ambaye atakuwa amehukumiwa Afike katika eneo gani.
비어.
Alitoka kiongozi mmoja mkubwa sana.
저라.
Anasema hebu mwachie nimsikilize mtu huyo. Basi mzee aliweza kupatia mwongozo wa kile ambacho anakimaanisha. Anasema unamaanisha kwa kile ambacho unakisema juu ya kijiji ambacho unatokea wewe.
유배
Anasema sio kumaanisha tu, pia na ramani ambayo inaonyesha ni sehemu nzuri sana ya kumfanyia mtu exile.
홍당 이만한 곳.
Kama mtu ataweza kuletwa katika lile eneo, hataweza kutoroka. Basi mzee mzima alihitaji kufika hilo eneo kuliangalia vyema zaidi. Mtu huyu ambaye sio muda ataleta mfungo katika ile eneo, aliweza kuangalia sana ile eneo.
정
Alimuuliza kitu kimoja tu, unaweza ukaiendo hiyo kitu?
둘중 유지를 받들라.
Lakini upande wa pili sasa, mnyama Prince ambaye kwa sasa anatolewa katika kiti kimabavu zaidi na anaenda kukutana na exile kutokana na treason ambayo itengenezewa bwana mdogo.
장인 영무 그 크고 작
Basi sasa anaonekana alishiriki katika uasi. Huyu Chalindo anaenda upande wa pili kwenda kupigwa exile. Yaani akiwa na miaka 12 tu, wajomba walimtoa katika kiti na kumweka pembeni akae mbali kabisa na ufalme. Kosa lenyewe alieleweki ni kosa la aina gani, lakini kwa sasa anachohitaji ni kutenganishwa na ufalme. Basi upande wa pili katika haka kijiji, maandalizi yalikuwa amepamba moto zaidi, wakiamini ya kwamba mtu ambaye ataweza kuja kwa wakati huu katika kijiji chao atakuja kuwaletea msaada kama yule mtu ambaye aliendaga katika kijiji cha pili. Basi watoto wanauliza kama watapata nafasi ya kuweza kupata hata ubwabwa. Basi usiku huu mzee alikuwa kama ameweka, anafanya maandalizi ya kumkaribisha mgeni asiyemtambua. Ana kijana wake mdogo wa kiume anaitwa Tyson. Huyu bwana mdogo ana ndoto kubwa sana kwa msomi wa taifa la Joseon, lakini sasa ndo vile hana msaada.
그런 양
Anasema tupata nafasi ya kwenda Anyang, kijana wangu. Huyu mtu ambaye amepigwa kifungo cha nje,
많이 오거죠.
inaonekana ndo wakati ambao anafika. Mzee amefurahi sana, anaamini ni yule mzee wa kipindi kile ndo ameletwa katika kijiji chao, hivyo baada ya muda watakwenda kuenjoy sana. Anawaambia tulieni kila mmoja wenu kwa ajili ya kumpokea mgeni.
먹으러 나머지는 헤어날 것이.
Anasema basi kutokana na mwongozo wa kile ambacho kinatakiwa iandaliwe hiyo boti maalum, cheki boti za kipindi hicho kwa ajili ya kumvusha mfungwa kumpeleka upande wa pili katika kijiji ambacho mzee ndo anatokea.
넌 뭐?
Sasa sura ya bwana mdogo ni tofauti na yule ambaye mzee alikuwa anamtarajia, kwa sababu aliambiwa kwamba yule waziri wake ambaye alikuja alikuwa na ndevu nyeupe, lakini huyu mbona hana hata ndevu? Basi anawashinikiza na kijiji wenzake waweze kuvuta upande wa pili, asijue kwamba mtu ambaye amekuja katika ile eneo ni the king, mnyama aliyetolewa tu na umri wa miaka 12 kuwekwa pembeni kabisa na ufalme. Anaambia vuta. Sasa ngoma ilikuwa imegota hapo chini, huku anavuta kwa nguvu, lakini sasa ghafla ngoma ilikachia katikati ya watu wakala maji. Sasa huyu binti anaita Your Majesty, mwanaume alisikia ile kuelekea makini zaidi.
를 견디지 못한
Moja kwa moja upande wa pili sasa kwa wazee wazima, anamuuliza juu ya Nosan.
것이 아비도
Anasema huyu kwa sababu kwa sasa ameshapoteza kila kitu, ana neno wala kauli. Hao ndo wajomba waliomweka pembeni zaidi. Lakini mtu huyo ambaye aliongoza mapinduzi anasema msisahau juu ya kitu kimoja tu, kuna Prince Gimong, huyu ni braza wake, kwa wakati mwingine anaweza akawa msaada zaidi.
요 아우
Sasa katika eneo moja la chemba zaidi anaingia Prince ambaye ana nguvu pia mawaziri.
저희들은
Anasema tuko tayari kufa kwa ajili yako na kufuata kile ambacho unakihitaji.
고맙.
Anasema hakika nafurahia juu ya hicho.
경황이 없으십니까?
Sasa upande wa pili, mzee baada ya kuletwa katika ile eneo, kuna msosi ambao alikuwa ameandaliwa, hivyo sasa inatakiwa aweze kupelekewa tu.
계셨으니 뭐라? 그 첫날
내 말이 들리지 않느냐?
Anasema sihitaji kula kwa wakati huu.
뭐 내.
Mambo anasema ananihitaji mbwa mtu huyo, hata ajui mimi ni nani. Basi akaingiwa na tamaa kidogo ya kuonja chakula, kwa sababu mtu sihitaji kula bwana. Ehe, kuonja kidogo tu. Sasa ndo anafakamia msosi. Jakazi anakuja anasema ni kutokuelewa tu.
응, 무슨 아니죠.
Basi baadaye anarudisha msosi kwa gavana.
뭐
Anasema kwa hiki ambacho kinatokea katika exile, kila kitu kitakuwa chini yenu.
Bwana mdogo upande wa pili akiwa anatengeneza zake mishale, anaona wasomi wanapita, inamuumiza sana. Lakini upande wa pili alisikia taarifa kwamba juu ya kijiji cha Chiogong
세요.
아니 우리
kuna mtu ambaye amepelekwa pale, ni mtu wa muhimu sana. Anyway, hatujui aliambiwa ni mtu wa namna gani.
이거 손도 안 근데 죽어도 안 먹어.
Basi upande wa pili mzee ni kwamba liko amelipiga nusu, anadai ni kwamba ajala.
자왜?
Hasa mtu anajiuliza huyu atakuwa amechapa msosi huyu.
아이,
Mara ghafla naona kuna watu wanakuja, alikuwa ni yule chali yake analeta mavitu ya kutosha zaidi.
도덕도
Anasema peleka vitu hivyo na uambie vimetoka katika kijiji chetu.
한테 준 미친놈들이 뭐?
Sasa huyu mpumbavu huyu anasema baba, unajua juu ya yule mtu ambaye amefungwa?
알지. 너
예.
Anasema ni Nosani.
이용이
Nosani kama Nosani.
뭐
Anasema sio Nosani, yule ni prince, yani ni king, mfalme wa hili taifa. Anasema nini? Sasa ndio inamfanya akumbuke kile ambacho aliambiwa na mtaalamu. Anasema haitakuwa ina maana kiasi gani, ila sijajua kama utaweza kulienda ile swala.
아,
Sasa mzee alipata mashaka kidogo, hivyo aliwajuza wanakijiji tu kwa kile ambacho kinaendelea.
아니 왕이
Lakini sasa bwana mdogo ndo atusimulia namna ambavyo ilikuwa. Anasema baada ya babake kuweza kufa, bwana mdogo aliweza kutolewa na wale wote ambao walikuwa wakiongozana na bwana mdogo
죽임
또 많은
waliweza kukatwa vichwa. Hivyo kwa yote ambaye anakuwa upande wa mtu huyu inakuwa ni hatari kwa upande wake.
우리 상
Sasa hii taarifa ndo anapewa na kijiji sasa.
아이고.
재물은 다
Anasema sasa nini kitatokea sasa kwa upande wetu, kwa sababu sasa tumepokea kitu ambacho hatujui nini madhara yake. Wanakijiji waliingiwa na wasiwasi sana kutokana na kile ambacho alikiambia, lakini mzee mmoja alisema ni kwa sababu yako chifu.
살아하고만
Basi majira usiku, mzee akiwa anajilaumu sana kwa kile ambacho ameweza kukifanya, alikuwa juu sana kwenye maporomoko. Mara ghafla alimuona mzee mzima yuko huko, mwamba ambaye ongei, anaenda taka ajiachie sasa aweze kujimaliza, lakini ghafla mzee aliweza kumdaka, akamwambia hiyo ambayo unafanya sio fair.
예. 거기서
Anasema niachie mimi. Anasema ukipotea tu ni kwamba kijiji kizima kitaweza kuangamia, hivyo salia kwa ajili ya msaada wa kijiji chetu. Baadaye anapeleka taifa kwa governor.
시도했습니다.
Anasema mtu alihitaji kujiua kwa kuruka katika kilele cha milima.
달려 들어갔고
Kwa hiyo nini ambacho kilifanyika? Anasema chapu haraka nifika na kumsaidia.
저기
쌀밥 이
Basi ndo sehemu ambayo wanaishi watu hawa na haya ndo maisha yao.
관아에 드려야 되겠다.
Anasema basi leo ni lazima tuhakikishe tunatengeneza mlo tu wa kuweza kumpelekea bwana mkubwa.
보수주인 없는
Anasema mimi ni mtoto wa chifu wa ile eneo na leo nimekuja kwa sababu moja tu, naitwa Tyson, natokea Guangchung Village. Basi Chalia aliweza kupeleka chakula kwa mtaalamu. Anasema kuna oda nyingine tofauti na hiyo ambayo ameniambia.
예.
Basi bwana mdogo anarejea, anasema kwa wakati huu ni kwamba mwamba ameweza kula. Hivyo wanakijiji walifurahi sana kuona wakati mtaalamu ameweza kukubali chakula ambacho amekiandaa.
이런.
Lakini sasa washatambua ya kwamba huyu ni the king. Basi majira ya usiku kuna binti ambaye alikuwa anambamba katika ile eneo. Hatujui nini ambacho anafuatilia, lakini ghafla hatukujua nini ambacho kinatokea.
나으리께 보내.
Lakini sasa kuna barua ambayo ilikuwa imetoka kwa Grand Prince Gamyeong, kaka yake na bwana mdogo. Ile barua hatujui ilikuwa na nini ndani yake.
관아의 신부
Sasa upande wa pili mzee anaambiwa kwamba Prince Nosan hajaonekana na sasa hakuna ishara wala dalili ambayo inaonyesha yuko wapi.
그런 그
Mzee akajua bwana mdogo tayari yuko kwenye matatizo, anakimbia kwenda katika lile eneo.
나으리께 보내.
Mtaalamu aliweza kupatiwa barua na Prince Gamyeong, yaani kakake tu. Hatujui ni ujumbe wa namna gani ulikuwa umeandikwa.
근데 자기 생각
Anasema wanakijiji wote wana hofu juu yako na unawapeleka watu katika hatari.
내 따위가
Hebu jaribu kuangalia namna gani sisi tunakupambania.
죽었어.
Mzee anajua ni kwamba bwana mdogo kwa sasa anahitaji kujiangamiza tena. Asijue kwamba bwana mdogo hana hayo mawazo tena. Yeye yuko tu kwa ajili ya mambo yake pa.
여기 와.
Mara ghafla akiwa katika ile eneo sasa, kuna sauti inasikika ya kutisha. Ni mnyama tiger eh. Kumbuka kuna yule tiger ambaye yupo katika misitu. Sasa mzee mmoja alijitolea akidai kwamba kutokana na umri wake umeenda, acha achukue maisha yake. Lakini ghafla Chalia akipambana kusaidia, mshale ukadondoka chini, ndio ukashikwa na mnyama. The king mwenyewe anasema unahitaji kwenda tofauti na mimi, ngoja nikuoneshe njia. Mambo ilipigwa moja safi juu kwa juu. Mzigo wapo chini, mnyama ni hatari.
Huyo ndo King Daejong.
우리
Taarifa zinafika kwa gavana sasa ya kwamba ameweza kumuua Tiger.
산에 구했대.
Anasema we, mbona umekuwa mwongo sana? Anasema kwa wakati huo Prince Nosan ndo aliweza kumwangamiza mnyama. Kwa hiyo amesaidia mimi pamoja na wanakijiji wenzangu. Sasa msimuliaji anayesimulia na huyo msikilizaji aeleweki nani anasimulia na nani anasikiliza.
노산이 상대는 나다. 나한테 덤벼.
Anasema ngoja nikuhadithie ilivyokuwa. Prince Nosan alisema kitu kimoja tu na Tiger alimuelewa alichomfanyia, achoma katika hilo eneo.
이건 내가 아파. 아이고.
Anasema hakika ilikuwa incredible.
열흘 나와.
Anasema kwa saizi nafikiria mambo yanaweza kaa sawa katika kijiji chetu kwa sababu mtu huyu ameweza kuwa ni msaada sana. Sasa upande wa pili kwa kijakazi ambaye waga anamsaidia mnyama, akiwa anatoka anashangaa mzee mzima huyu hapa chief.
제발.
Anaambia bwana anahitaji kupeleka ka kitu kidogo kama utojali.
올리고 명
Anaambia mbona unakuwa msumbufu kiasi hicho? Sisha kwambia ukae mbali na hili swala. Anasema bwana anachohitaji ni kufanya kama fadhila. Naomba nafasi kidogo nipate nafasi ya kuongea na mtu huyu. Basi mnyama alitoka nje na alimwita, na kwa mara ya kwanza mtaalamu alisema kwamba anasikia njaa kwa wakati huo. Basi akapelekewa diko namna hiyo. Aliweza kulichapa diko sana. Anasema nafikiria kitu kimeenda sawa zaidi.
네, 나 대신 아주 큰 변을 당할.
Hasa mwamba alianza kuwataja watu wote ambao walihusika katika kutengeneza hilo diko na kuwapa masifa ya kutosha.
나 역살 발이
진짜 다시 보게 된 그런 씨발.
Anasema kutoka pointi hiyo hapo kila kitu kimefanywa na wanakijiji.
말하지 않. 보낼 인맥
Okay, ilimfurahisha sana mnyama King Nosan.
내 상상도 못했다.
Anasema sikutegemea kupata ukarimu wa namna hii, na kwa sasa anajisikia vizuri sana. Hasa mzee anarejesha taarifa kijijini kwamba nini kinaendelea kwa Prince Nosan.
아휴.
Mzee akuja amechoka, anasema kula kijiko kimoja tu. Na Tanzania bwana amepiga msosi kinyama. Anasema lakini pia alikusifia hata wewe mwandaji wa chakula.
직접 그랬느냐?
요
Hasa anasimulia.
오맘이냐?
Anasema huyo ni moto, lakini kwa samaki alikamatwa na binti mdogo sana.
그
Kwa hiyo kila kitu ambacho anakipatiwa mtaalamu, kuna watu ambao tengeneza muunganiko wa kukamilisha mlo kamili ambao anaupata kwa sasa.
여기는 둥이
Mzee aliwamenyea manyama wote waliohusika katika kuandaa huo msosi. Yaani mpaka mnyama mwenyewe alifurahi.
주셨.
Akaona haya si ndio maisha sasa.
입에 올리다니.
Anasema nijua tu na nimefurahi sana mfalme kuweza kulitaja jina langu. Hasa wakiwa hapa kuna ugeni ambao unakuja.
아십니까?
Watu wanasema tumetoka mbali sana.
전하.
Tunatokea sehemu inaitwa IOG. Tumekuja kuleta baraka zetu kwa mfalme na kumwombea maisha marefu.
백성
Anaambia nyie ambacho mnafanya hicho kinaweza kawa ni matatizo bwana. Watu hao walikuwa hawajali. Yaani walikuwa wamejaa kwa ajili ya kumtakia maisha marefu mfalme wao na kumwombea baraka. Yaani wanatupa kila kitu kiweze kumfikia ise. Lakini sasa upande wa pili pia kwa wanyama kuna taarifa inafika.
저를
Analeta mwamba anasema uliweza kufikisha barua? Anasema nifikisha barua, basi nahitaji urejee kwa ajili ya kumaliza jambo lingine. Kuna Chalini kama alikuwa anasikilizia zile habari. Sasa wanaambia siku hiyo mzee na timu yake nzima ni kuopoa mizigo tu ambayo ililetwa na wale watu. Na baadaye waliweza kuliandaa diko akiwa anachambua mazaga huku akiwa anajisifia sana.
알아? 난 옛.
Basi ka usiku wake kalikuwa ni kazuri sana kwa upande wao.
이게 웬일이야?
Ndipo mtaalam Prince Nosan.
나 그리고
Huyu katika vitabu vya historia anaitwa King Dajong.
막동아.
Ila sasa hapa tutatumia jina la Prince Nosan. Basi katoto haka kaliweza kufurahi sana kumuona. Na hapa ndo alipata kumbukumbu ya kwamba haka ndo kaliweza kamata vile vijisamaki.
너 막동
Yesu unajua tena.
저 제가
Mamba anawasifia sana familia ya Moto kwa kile ambacho alikifanya.
아내가 밥을 해준 막 이렇게 그대
Anasema na hivyo vyote ambavyo mmevipata sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kijiji na wanakijiji wote mnaweza mkaenjoy.
먼저 뭐 이렇게
Hii hapa picha kumbuka ni complete zaidi. Tunazidi kusonga tu, usibonye kidude.
긁고
Mambo yanazidi kusonga kizazi zaidi. Vipi habari ya mkali Jadong ambaye kwa sasa anaitwa Prince Nosan, na hatima maisha yake yote Pia Chali apata nafasi ya kumwomba kitu kimoja tu, anasema yeye anaomba afundishwe namna ya kusoma kwa sababu anajua pasipo elimu hamna kitu anaweza akapata.
한촌의 백
Mnyama anasema basi nitajaribu kukusaidia kwa hicho ambacho unaamini. Twenzetu Chali yangu, mambo yanazidi kusonga tu, wewe usiguse kidode. Wow.